Na mwanamichezo, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Saidi Makala, nitakayekuletea habari za hapa nyumbani na hapo baadaye tutaelekea katika anga za kimataifa. Kumbuka UEFA inaendelea usiku huu, ni Barcelona wakitwangana na Juventus. Karibu na tuanze na habari za hapa nyumbani. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba umesema hakuwa na haja ya kamati ya katiba na sheria na hadhi za wachezaji kuitisha kikao kwa ajili ya kujadili mrejeo ya shauri la timu ya Kagera Sugar kwa madai kuwa haina uhalali huo. Kauli hiyo imekuja siku moja baada ya kamati hiyo kukutana jana kwenye hoteli ya Protea kupitia shauri hilo, ambapo mpaka sasa bado maamuzi yake hayajatangazwa. Msemaji wa klabu hiyo ya Simba, Haji Manara, amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kutoka kuwa si sahihi kwa kamati hiyo kuketi kwa kuwa suala hilo halikuwa likipelekwa katika bodi hiyo ya ligi na lilipaswa kupelekwa katika bodi ya ligi, na pia kwa mujibu wa sheria za nchi shauri la mrejeo halipaswi kufanyika kwa kuita mashahidi wapya kama ilivyotokea jana. Huyu hapa.
Utamdhulumu mtu kwa muda, tuwezi kumdhulumu mtu milele. Naambiwa kwamba uongozi huu umepania kwamba katika miaka 4 ya Malinzi Simba hawatachukua ubingwa. Haya, tufanye hatujachukua miaka 4. Yeye atakamilele TFF na serikali ya Magufuli. Hii serikali ya Magufuli inaweza kukubali dhuluma. Hii serikali hii haiwezi kukubali dhuluma.
Zaidi kuwa endapo watashindwa kupata haki yao, suala hilo halitafika mbali, kwa maelezo kuwa wamechoka kuonewa na TFF, ambapo mara nyingi wamekuwa wakipendelewa kwa klabu waliodai ni ya Yanga.